Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikueleze vile hali ilivyo katika taifa letu la Kenya. Waswahili walisema ya kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hey. Kanisa la Kikatholiki lilikuwa limekabidhiwa mihela do na Rais William Ruto ili kusaidia ujenzi wa nyumba ya kasisi, lakini baadaye kupitia Bishop Philip Anyolo wakazirudisha hizo hela. Siku ya Jumapili wiki hii ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka huu 2024, gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka aliweza kutumwa na Rais William Ruto kufikisha mchango wake wa shilingi milioni 5 katika kanisa la Kianglikana katika kaunti ya Bungoma. Akisha baadaye gavana akazipeana kanisani. Sasa baada ya hizo hela kutolewa katika kanisa la Kianglikana, mambo yamewaka. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Nitakueleza. Kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnatazama kanda hii, mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja, ikiwa unatazama kwa unyenyekevu na heshima tu, lakini hauja subscribe, kuna kidude hapo kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ya kutazama. Sambaza hii kanda kwa grupu moja mbili, angaa tukaweze kusaidia wengine kujua yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Please usisahau kutupea a like na barikiwa kwa kutii ombi langu na karibu. Kile kimefanyika, ai, ni ngumu hata tumeshindwa kwa nini makanisa yote sasa wameamua kukataa hela za wanasiasa. Mara ya kwanza hela za William Ruto alizotoa katika kanisa la Kikatholiki kule Soweto zikarudishwa. Sasa askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana kwa jina Ole Sapit, baada ya kanisa la Kianglikana kukabidhiwa hela milioni 5 za Rais William Ruto tarehe 1 mwezi huu, amezikataa na amekataa wanasiasa kutoa ama kujitenga kutoa mchango kanisani kwa sababu hawaelewi the source of that money. Yaani hawaelewi zinakotoka hizo hela. Je, wewe unaunga mkono makanisa kukataa hela ambazo zinatolewa na wanasiasa kanisani? Tutuandikia kwa sehemu ya maoni hapa chini na tutakuwa tunapitia. Tusikize Ole Sapit ni kipi ambacho amesema.
And I'm on record that we don't allow politicians the podium to speak in the church, and even last Sunday. And what happened in Bungoma was unfortunate because it was like a display of trying to see what the Anglican do following what the decision made by the Catholics. All I can say is that bishops run dioceses with a high level of autonomy and individual decision by bishops, but our guidelines is that anyone who brings any donation to the church should not be allowed to be a kind of a promotion of self by announcing. But the problem is when it is used for announcements and promotion of one name or another name.
Anadai kwamba utoaji wa hela kanisani ni promotions ambazo zinaendeshwa za kisiasa katika madhabahu. I want to put this into perspective, maana Ole Sapit naye amekataa hizi hela ambazo zilitolewa katika kanisa la Kianglikana. Anasema ya kwamba maybe Rais Ruto alikuwa anataka aone ni kipi kitafanyika katika kanisa la Kianglikana baada ya kanisa la Kikatholiki kukataa hela zao. Makanisa kukataa hela za wanasiasa inamaanisha nini? Najua Churches ama makanisa yanataka kuleta sanity, walete uwazi kanisani, walete heshima kanisani, kwa sababu vile imeonekana wamekuwa wakitumika sana na wanasiasa. Tusikize kwanza matamshi ya kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah. Alikuwa anadai kwamba kanisa la Soweto la Kikatoliki lilidai kwamba litarejesha hela za rais, lakini hawajarudisha. Tumsikize.
Ati kama wengine wametosheka ikuja hapa West Pokot. Sasa ile shida iko, hata wale wanasema wametosheka, ile wamesema tumetosheka hawajarudisha bado. Na wakirudisha mimi nitaambia rais anipe, nitaleta hapa.
Amesema bado hawajapokezwa hela zao walizotoa kule Soweto Catholic. Na Rais William Ruto alipokuwa Pwani, naye alisema hivi, tumsikize.
Sasa mi nauliza, hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni,
Matamshi hayo yote yanachangia makanisa kusimama kidete ili kuleta heshima kanisani, ili kufikisha mwisho kampeni ambazo zinaendeshwa kanisani, kwa sababu tumekuwa tukiona baadhi ya viongozi wakiwa kanisani wakiendesha siasa kila wakati. Sasa kanisa limesimama kidete na kukataa, sio Katoliki, sio kanisa la Kianglikana na makanisa mengine. Kwa hivyo kukataliwa kwa hela za wanasiasa kanisani ni njia moja kanisa linataka kurejesha heshima na kumaliza kampeni kufanywa kanisani. Point number 2. Inaonekana kwamba makanisa yanadai huenda hamna heshima wakati mnapozungumza kanisani. Umesikiza vile Kimani Ichung'wah alikuwa anadai, na imesemekana kwamba kuna pepo limeingia kwa baadhi ya Wakenya, hata kanisani hawataki michango ama usaidizi. Haya yote yanachangia makanisa kukataa. Sasa kanisa halitaki kutumika this time round vile kanisa lilitumika kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika wa mwaka 2022. Hawataki kutumikwa kwa sababu hawataki lawama ikiwa viongozi wamechaguliwa wakiingia afisini wasipotimiza ahadi za maendeleo, kanisa huwa linapigwa kwa sababu kuna wakati waliweza kuwakabidhi wanasiasa hawa fursa ya kutoa ahadi kanisani ambazo hadi kufika sasa hazijatimizwa. Sasa wameamua this time round, hatutaki mambo ya siasa kwa sababu lawama ni sisi tunawekewa kama makanisa. Na pia nakumbuka vizuri rais mwenyewe akisema kwamba michango isitishwe wakati Gen Z walikuwa wakiandamana mwezi wa 6. Tuliweza kushuhudia Rais William Ruto akihutubia Wakenya akasema kwamba michango isimamishwe kwa sababu tulikuwa tunaona baadhi ya viongozi wakienda makanisani kutoa hela mingi ambazo hazieleweki zinatoka wapi. Ruto ambaye ni rais wa Kenya akakataa kampeni za michango kutolewa kanisani. Lakini sasa kanisa linataka kuonyesha heshima kwamba Ruto ndio ni yeye alikana ama alikataa michango kanisani, mbona sasa anataka kudefy his own orders na kutoa michango ambayo alikuwa amesema isitishwe. Sasa wanataka kuleta na kurejesha heshima kanisani kwamba kile ambacho mlikwisha amua hicho ndicho na sisi kama kanisa, kwa sababu tunamwabudu Mungu ambaye tunamhubiri, tutalifuata lile ambalo mlisema. Kama ni uamuzi huu ambao mlikuwa mshatoa, tutakuwa tunafuatilia uamuzi ambao ulikuwa umetolewa na sio kuwa biased eti kwamba sisi tunaweza pokea hela. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa na kufahamisha habari nilikuwa nimekutayarishia siku ya leo.
Na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, nakuomba ukaweze kubonyeza kidude ambacho kiko hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza ili kuwa subscribed, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.